Ni watu wangu wa karibu tu ndo wanaweza kujibu vizuri hilo swali. Mimi Mungu amenipa kidogo taufiki ambayo watu wengi hawana duniani. Nikikupenda nakupenda kweli kweli, na nikikuchukia forever forever. Nilikuwa naipenda sana Simba kiwango kile kile ninachoipenda Yanga. Ni rahisi mtu mwenye akili akaelewa, lakini mtu zuzu akawa hajaelewa. Ni kama vile mwanamke wako, wanawake mimi niliwapenda kweli kweli, lakini leo hatuwezi hata kupishana hivi. Mi level yangu ya kuipenda timu ilikuwa wakati niko Simba, nilikuwa mechi za Yanga, ili niwaangalie Yanga lazima wacheze labda mechi kubwa kubwa zile na Esperance na Ahli au wacheze na Simba wenyewe. Even now, ili niangalie mechi ya Simba ni lazima wacheze na Ahli. Ndio maana siwezi kupa mfano hapa Simba walivyocheza sijui na Kagera Sugar, mimi nimeangalia mechi kubwa tu na Yanga na Ahli yenyewe. Mission Impossible. Alafu Yanga nimepata faraja sana. Unajua hata mwanamke ndani ya nyumba akiwa na mwanamume anamvuruga mara hiki mara hiki mara hiki, mara kampiga mara kamtesa mara ampi chakula mara watoto wake wa kiume wapeleke hospitali, alafu akapata janamume huko madhubuti, lika take charge seriously, likampa huduma. Yule sio kwamba alikuwa mpendi kule alikuwa anaishi naye mwanzo, anahama mazima na mapenzi yake na nguo zake na kila kitu. Ndo Haji Manara imehama mazima. Yanga wamenifariji. Angalia hivi sasa, mi nipo katika payroll ya club,
Bado unalipa.
tena sio hela ya mchezo. Mi ndo most paid katika football nchi. Sijisifu, lakini hiyo ndo kweli. Sasa lazima niseme bwana, watu wasinione tunatembea mjini. Sio katika spokesman, nazungumzia mpaka wachezaji, makocha wote, kudadeki Yanga Afrika hao.
Overall.
Alafu leo unatokea mtu unasema yeye. Sasa kwa hiyo kuna vitu lazima tukubali tu kwamba hisani, kwa sababu mimi naona Yanga wamenifanyia hisani kubwa. Yaani nilichokifanya kwao ni kidogo kuliko nilichokifanya kwa Simba. Yaani hiyo lazima nikiri kwa moyo wangu wote. Sababu Yanga nimetumikia mwaka mmoja, walivyoona huyu anakuja kuua huyu, wakanifungia. Simba nimekaa over almost 7-6 years. Yaani Yanga walishajua Haji huyu, wakasema tunamhitaji. Huyu ana nguvu hii na hii na hii na hii na hii. Wakanishawishi miaka, sio miaka miwili bwana, mimi siwezi. Siwezi. Niwaambia hivi siwezi, yaani sina value ya pesa. Yaani mimi siishi kwa pesa. Lakini Simba waliponivuruga, Yanga wakaja. Unasema mimi bado mpira na uhitaji na mpira unanihitaji. Wamenifariji. Wamenibadilishia mfumo fulani wa maisha yangu. Wameniweka katika, unajua wakati niko Simba nilikuwa nafanya tu wakati fulani, lakini Yanga wakaniambia wewe ni star. Usiishi kama vile wasemaji tu wa kawaida hawa. Hawa wasemaji wengine ni wasemaji tu wanasema basi wewe, lakini ushajitengenezea ustar. Nakumbuka maneno yao walikuwa wanayazungumza sana Hersi kwangu. Wewe ni star, achana kusema tu, wewe ni star, ni nyota. Ukitoka mahali watu wanastuka, ukipita mahali watu wanasema yes. Wewe ni celebrity kama walivyo wao ma celebrity wa kibongo, na ndio wewe unawazidi baadhi yao kwa mbali sana. Kwa ishi kama star. Kwanza wakanishape hapo, kutoka kuishi Haji Manara spokesman kuishi Haji Manara kama celebrity. Kwa hiyo walinitengeneza Yanga, Ghalibu wakahakikisha kwamba naishi kweli, huu ni celebrity. Celebrity ana namna yake ya kuongea, na namna yake ya kuishi, wapi anaishi, gari anayotembelea, simu anayotumia, mazungumzo yake, anakutana na kina nani. Kwa hiyo ikatengenezwa na washabiki wa Yanga wakaichukua haraka, wakaivaa wao. Yaani ile proud yao kwangu sio tu kwamba Haji ni msemaji wa football, Haji ni superstar. Na mastaa wa Bongo wakanipokea, wakasema wewe ni level yetu. Kwa hiyo Yanga wamenifanyia vitu vingi sana ambavyo kusema kweli wakati mwingine nasema labda Yanga wamelipa fadhila kwa babangu.
Baba yangu alikuwa legend wa Yanga, superstar kwa kweli. Na wakati wao hakuna fadhila zote zaidi ya ushabiki tu. Unaenda sokoni unapewa kuku mzima, unapewa kwenda Kisutu, kutoka hapo nda feri unapewa samaki mkubwa, hamna chochote, hamna malipo. Labda hiyo ni fadhila ya hisani ya Yanga ambayo alichokifanya wazee wangu, na sio mzee wangu, wazee wangu. Kwa hiyo kuna wakati napewa favor na washabiki wa Yanga mpaka unapata wazimu hivi. Unajua mimi siku moja ile siku najiunga na Yanga nikaenda kwenye tamasha la wiki ya wananchi. Nadhani ilikuwa August, no, ilikuwa September, oh sorry, August 29,
August 29.
2021. Moja ya siku azizi kwangu ilikuwa siku ile. Washabiki ambao ulikuwa unawacharura mitandaoni na ukikaa kwenye maredio, washabiki ambao walikuwa waishi kutukana kwenye social media, kukulalamikia, kufanya hivi, alafu siku unaenda kwao wanasimama watu wote 60,000 kukupokea. Was amazing day. Kwangu ilikuwa ni tukio kubwa zaidi katika maisha yangu. Yaani wakati naingia wale naingia ili gate la huko, washabiki wamesimama wote uwanja mzima. Sio tunao wote. Hii kitu siwezi kusahau katika moments zote za mpira, ile kwangu ilikuwa ni kubwa sana. Simba walishanikuwa washafanya hivyo kwangu mara kadhaa, lakini sasa si nilikuwa niko nao.
Yeah.
Hawa Yanga hawa nimetoka kuwacharura mwezi mmoja tu nyuma. Kwa hiyo ina maana walikuwa na hamu ya kumpata Bugatti. Yaani walikuwa wanasubiri lini hawa watafeli wamchukue Bugatti. Yaani walikuwa wanasema hawa Simba wenyewe na msemo wao wanasema kumbe nyie Simba mlikuwa mnafaidi hivi kuona Bugatti. Kwa hiyo kusema ukweli hiyo peke yake ilinifanya niipende sana. Yaani toka siku ile watu wanakupenda hivi, wewe unataka urudishe nini? Aljazaa al-ihsan illa al-ihsan, malipo ya wema si ni wema tu. Sasa lazima nirejeshe ile ihsani yao, wema wao, ni lazima nionyeshe mapenzi yangu, na imeniingia. Mi Yanga sasa hivi imeniingia kuliko Hersi, kuliko Ghalibu, kuliko si Pakone, kuliko yani kuliko mtu yote. Yani mi Yanga zaidi kuliko wale wote sasa hivi. Unaambiaje Simba lini nitarudi? Haiwezekani, mission impossible. Labda watarudi Haji Manara akiwa yuko Kisutu makaburini kalala.
Okay.
Asanteni jamani, nimeongea nyinyi kwa muda mrefu.
Mimi naomba swali la mwisho tu Haji. Tunakula ubwabwa lini tena?
Kwa maana mi kila siku mi Sheikh, mi Mwarabu, mi nakula ubwabwa every day. Mi mambo ya ugali nakula kwa hamu
Sasa ubwabwa rasmi ule cha mtume kile.
kila siku. Mimi hata tukitoka hapa twendeni.
Ubani.
Hiyo sasa mpaka apatikane, kwa sababu unajua ndoa inaandikwa mbinguni. Kama Mungu ameniandikia akipatikana mwanamke mzuri mwenye sifa ninazozitaka tukaelewana, lakini siwezi kujua lini, wakati gani. Ikitokea leo, kesho, kesho kutwa, ikitokea mwakani, ni vile ambavyo imepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Iko single.
Of course niko single.
Na katika mashemeji zetu ambao walishawahi kupita, walishawahi kutoka nao na walishawahi kuwa wake zako, ma ex wale. Kuna mmoja ambaye labda inawezekana unamfikiria zaidi kuliko mwingine, labda unaweza ukarudi ukameza matapishi.
Hapana, mimi kama nilivyokuambia, si nilikwambia mfano wangu hapa kwenye mpira, sirudii, sijui. Unajua sijui, lakini mistake ya kwanza duniani kumrudia mwanamke ambaye amecheat au kumrudia mwanamume aliyecheat. Hii sio kwa wanawake, hata wanaume. Ukirudia mtu ambaye kishawahi kukucheat na akajua kwamba wewe ulijua kwamba kanicheat, manake atakufanyia kuliko hilo. Kuna siku atasema alikucheat kwa kuona kwenye message au umesikia story, kuna siku atakucheat kwenye kitanda chako. Kwa sababu dhambi kubwa ndio hiyo. Ukishamsamehe mtu basi asema kumbe kuna kosa lingine, hilo ndio kubwa zaidi, na ushamsamehe umemrudie. Kwa hiyo kwangu mimi neno kurudiana halipo, tunasonga mbele. Wanawake kwanza wako wengi, wanaume wako wengi. Mkiachana tafuta another thing. Unahangaika na mtu ambaye wako watoto wadogo sasa hivi wana miaka 25, 26, wako wajane na miaka 30, 32. Wao usihangaike na hao, ukahangaike na mtu ambaye ushawahi kuwa naye na labda mmeshindwa kuelewana. Songa mbele, maisha hayataki kurudi nyuma.